Tena kuonana jioni hii ya leo. Mara kwa mara watu wengi wanakutana kwenye misiba, ni inayokusanya watu wengi namna hii na sherehe, si ndio jamani? Lakini sisi tumekutana kwa habari njema tu ya Yesu Kristo. Nitahubiri kwa muda bila shaka usio mrefu. Baadaye nguvu ya msalaba mtakuwa mkimaliza mechi kwa wimbo mwingine wa nguvu ya msalaba. Amen. Basi nimlete mchungaji Vema aweze kusoma andiko ambalo nalihubiri. Baada ya hapo nitahubiri. Karibu mchungaji Vema, kitabu cha Marko sura ya 10 tunasoma na mstari wa 46.
Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamanze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaluka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na mchungaji Vema huyu. Bila shaka tutumie muda ambao si mrefu sana. Haleluya. Turudie tena kusema majeshi, majeshi. Sema tena majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Sema tena majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Katikati ya wachawi.
Majeshi ya Bwana pita.
Katikati ya virozi.
Majeshi ya Bwana pita.
Mgeukie jirani yako. Ulaloga ntuloga.
Ulaloga ndimuloga mwemwe.
Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Nataka nihubiri Injili inayosema Yesu ana huruma kuliko mtu yeyote duniani. Amen. Maandiko yamesema kwa kadiri ambavyo mtumishi wa Mungu ameyasoma ya kwamba Yesu. Amen. Leka nzaho nyene hefo labdas. Yeah? Hano nasema sikuweje kwamba mchungaji wewe ni mfupi sana hawatakuona. Wow! Warekebishe mitambo ni maji ya utitiri wa maneno ya Mungu hapo. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakati Yesu anaendelea na huduma ya Injili, maandiko yanasema yuko maeneo ya Yeriko, ndipo akateremka. Kumbuka kazi ya Yesu ni moja. Maandiko yanabainisha kusema kazi ya shetani alikuja duniani ili auwe, achinje, abomoe na angamize. Maandiko yananiambia kazi ya Yesu alikuja duniani ili aokoe, atafute kilichopotea, awaokoe walioko gizani. Niseme nisiseme? Siku moja Yesu anasema nimeleta nuru duniani, ninashangaa wanadamu wanaikataa nuru, wanaikimbilia giza. Amen.
Amen.
Ningepata vijana kama hao wawili watatu wanasema mchungaji, achilia vitu. Achilia mavitu. Na mimi niko tayari kuachilia mavitu. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yangu na yeye ndiye amenituma. Majeshi, majeshi. Mwambie jirani yako tihanye munsi ulobusa. Haleluya! Niseme nisiseme nguvu ya msalaba? Haya maandiko yanabainisha kwamba Shetani alikuja ili achinje, auwe na haribu, lakini maandiko yanasema Yesu alikuja ili waliopotea awatoe kwenye kupotea, waliokufa awarejeshe uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaendelea, kwa kuwa nimesema yeye ni Mwokozi na ni mwenye huruma, na nataka nikwambie jioni njema ya leo, hakuna wezaye kukusaidia. Bibi yako hawezi kukusaidia, wala mizimu ya ukoo haiwezi kukusaidia, ila Yesu yuko hapa ili akusaidie, maana ni Mwokozi na kazi yake ni kuokoa. Yeye anaokoa, wala dini zetu haziokoi, ila Yesu wa Nazareti kila alipopita, maandiko yanasema kila alipita alitenda mema. Yesu alikutana na wanawake wasiozaa. Yesu alipoangalia akawahurumia. Siku moja maandiko yananiambia akiwa anafundisha mojawapo wa hekalu moja, alipoinama namna hii akamwona mwanamke amepinda mgongo, lakini ana imani ya kuponya. Yesu akasema, ewe binti, imani yako imekuponya. Na jioni njema ya leo ninazitazama sura, kuna mtu bila shaka ana imani ya kuponywa. Pokea, pokea. Ye. Mbaye mwira bandese wamevinuna, unune usinune, nitahubiri Injili, maana kazi yangu ni kuhubiri. Amen. Wow! Yesu anatembea, ametoka Yeriko, kumbe pembeni kuna kiwete amekaa namna hii, wala hawezi kuinuka, anasubiria waje wampe fedha. Watu wengi wana hela ila hawawezi kumpa. Una habari hiyo? Mimi nina mizimu wawa mizimu ya gokuru ikumani ya bindere. Eh? Mgeukie jirani yako mwambie ntampigu wanyama. Eh? Mwambie tena. Mwambie. Jamani, mheshimiwa mpigi ni hirizi kama huelewi sasa. Mama Yesu upo? Mpigi ni hirizi kwa taarifa yako. Yani nahubiri mwenyewe kiruga afu na summarize. Na tafasiri kutafasiri. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie ntampigubanye. Mwambie tena ntampiganye gokuru wanye. Niseme nisiseme? Hapa Yesu akapiga. Bwana ni mwenye huruma. Kuna makutano yanamfuata. Huyo Yesu makutano yanamfuata. Oh, yule kipofu Bartimayo alipozisikiza zile sauti akajua huyu ni Yesu waliomsema mashambani, waliomsema visiwani, mara kwenye bao walimsema. Oh, Bartimayo bila shaka ni kipofu wa macho, lakini macho yake ya ndani yanaona kama huyu ni Yesu. Bila shaka masikio yake yanasikia. Maandiko yanasema akapaza sauti akasema, Yesu, Yesu wa Nazareti. Robo shaka palata. Akasema Yesu unirehemu. Huyu ana akili eti. Bwana asifiwe. Unaona ujanja huu? Niseme nisiseme? Unaona ujanja Bartimayo? Anajua andiko moja la Zaburi, anasema yeye akusamehe dhambi zako kisha anakuponya na magonjwa yako. Sio unakuja tu jewe ngomba gusenge kwa kusura salande gule. Yeah. Sikiliza, niseme nisiseme? Nikiwa maeneo ya mji wa Kasulu nikapigiwa simu, niko kwenye kazi zangu, Mchungaji Abeli, na mimi nikaitoka maposhi, unasemaje? Chezea wewe mtu akiwa na Roho Mtakatifu, sio uita kwa sababu sala wewe kwenye simu utamwangusha mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, hey. Wow. Akasema niko kanisani. Kuja kufika pale kanisani nikakuta mtoto wa Kiislamu, mwanamke wa Kiislamu amepiga ushungi mpaka chini. Akaniambia, sikiliza mchungaji, nataka niombewe. Ugwaye binde, ugwaye mpangaga. Wow! Haleluya! Nikamuuliza wayushaya, akasema hapana, Unayeniona usiku kucha silali, kuna dude linatembea chanzi la kuntungu kinapanda mpaka kwenye kisogo. Nikasema sasa unasemaje? Akaniambia sikia, nilikuwa na mwanamke mmoja nafanya naye biashara, nikamuuliza, maana nilijua ni mwenye magonjwa yaliyotisha. Baadaye nikaona hahangaiki. Baadaye nikamuuliza siri ya mafanikio yako, akaniambia nimekutana na jeshi la kambi la Waebrania. Huyo mchungaji yeye ni mfupi, lakini rohoni yeye ni mrefu. Shakapalata. Mara nilipokutana naye nikamwambia matatizo yangu, naye akaniambia huo msiba wako umekwisha. Nikasikia mafuta yanapanda, nikamwambia kwa hiyo sasa gomba vivente. Wow! Akaniambia na mimi nimekuja na Uislamu wangu, nataka kunitolea haya mashetani. Na mimi nikasema hapa upele umefika kwa mtunashi. Nyuma paingamba na bantu. Sijui kama anasema na watu. Piga kelele, sema Amen. Glory to God. Glory to God. Praise the Lord again. Imani shimwe. Mwambie jirani yako ni vimetu nyene ndewe. Haleluya. Nikamwambia mama, sikia, na wewe leo ni zamu yako ya kufunguliwa. Yule Muislamu alifunguliwa, na wewe unafunguliwa leo. Ulikuwa haulali, leo utalala, maana ninaye Yesu wa Nazareti. Shaka palata. Wakati naongea naye ndabona ibitugo binatangura kunyenkura ntya, ngize harimo ibisigo, ndavyubuye harimo ibisigo. Wow! Niseme nisiseme? Nikamwambia sio, mashetani yote, majini yote, nikaanza kuziita mingo. Nikainua mikono juu, nikamwambia ukimaliza utaokoka. Penyewe sasa pakawa ni mtihani. Akasema kwa desturi ya dini yetu nikiokoka leo lazima nichinjwe, mume lazima nichinje, na ugomba vivente. Sasa mimi nipone tu ya mashetani na nitoke. Basi biroba biba yetu nyine. Nikataka kukataa wachungaji, lakini neno moja likanijia. Yesu anaendelea na huduma ya Injili. Mara mtokea mwanamke mmoja akamwambia yule mwanamke, naomba mwanangu mponye. Lakini Yesu akasema, nina chakula cha watoto, wala sio jambo jema kuchukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Sikiliza mwanamke mwenye akili. Huyo mwanamke akasema, niseme nisiseme? Akasema huyo mwanamke, baba, ninajua sio jambo jema kuchukua chakula cha watoto na kuwapatia mbwa, lakini jambo moja nalijua, hata mbwa nao wanaanguka chini ya meza Bwana wao anawapatia chakula. Nipatie hayo makombo, umpatie mwanangu, maana yeye ni mbwa na mimi ni mbwa, lakini kwa chakula hicho lazima hapo. Mama mchungaji uko sawa, cheupe wangu uko sawa. Mama, ungenikataa ungekuwa mkosi wa bibi yako.
Amina.
Mshukuru Mungu kwa kunikubali. Haleluya, haleluya, haleluya. Wow! Hiyo neno lilipanishia. Yule mwanamke akasema, achilia hayo makombo. Yesu tumbo lake likacheza la uzazi. Nimezungumza asubuhi, kawaida ya wazazi, ukiona mwanao anakuja jicho linavuja damu ama jino moja halipo, kikawaida bavyei intungira chika. Asijui kama naongea na watu hapo. Yesu naye ni mzazi. Aliposikia maneno ya mwanamke, ugongo wake wa uzazi ukatikisika. Akamwambia mwanamke, ikawe kwako sawa sawa na imani yako ulivyoamini. Kuna mtu akiamini haya wakati nahubiri, kuna mtu alikuwa haolewi, sura yake ilikuwa imekunjamana kama chapati fulani hivi, hajageuzwa vizuri, lakini jioni njema ya leo, kabla naendelea kuhubiri, huyo binti anapokea mchumba kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya! Labda kuna mgonjwa lakini ana imani kama ya mwanamke huyo. Ikiwa naendelea sasa hivi, ugonjwa wako ninaamuru ukuachie mara moja katika jina la Nisamehe, unirehemu mwana wa Daudi. Tusikilize watu wanavyokuwa na tabia mbaya. Wakamwambia nyamaza. Haleluya. Bachira ko bagita baganga n'amaguru ya chene kibatimayo chafukamye batabaganga, nyamaza kimya. Lakini Yesu ni mwenye huruma. Yesu ana macho ya mbele na ana macho ya nyuma, ana macho ya kulia, ana macho ya kushoto. Maelfu na maelfu wanamwambia Bartimayo, nyamaza kimya. Tumbo la uzazi la Yesu linashtuka, akaendelea. Bartimayo kupaza sauti anasema, Yesu unile. Yesu akasema, simamisha msafara. Mara uliposimama bilaanza kuipendekeza eti vyuka hayakugomba, eti vyuka hayakugomba mulasala imitima yanyu yakaroge. Mwaze mhaye mutabaganga. Vina mkanyaga kanyaga. Hapo imeona Yesu amesimamisha msafara. Akasema mleteni kwangu. Huo muda jamaa vinasema eti anakuhitaji, anakupenda. Minafiki hiyo. Lakini sio watu wa hapa Nyamakala. Wachapie makofi watu wa Nyamakala. Wewe! Yesu aliporudi kazi moja aliifanya, akamwambia nataka nikufanyie nini? Oh, Bartimayo hakuchelewa, akasema lipo neno moja nalitaka kwako. Ona walivyonikanyaga. Anamwonyesha miguu yake jinsi ilivyo na makovu, anaangalia damu zake jinsi zinavyotoka, anamwonyesha nguo zake zilivyokuwa zimechafuka. Moyo wa Yesu, maana ni mwenye huruma, akasema kuanzia sasa, kwa kadiri ya imani yako, simama utembee, simama utembee, simama utembee, simama, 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 simama utembee. Jioni njema ya leo ninawaambia wanawake na wanaume mlioko mahali hapa, simama na utembee tena. Simama, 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 simama utembee. Haleluya, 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 haleluya. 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 Wow! Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jana nilisema Yona alipotumwa na Bwana ili aende kule Ninawi, yeye akatoroka akaelekea Tarshishi. Lengo na mpango wa Mungu, oh, Ninawi aokolewe. Pamoja na kukimbia, Bwana alituma upepo ili umgeuze Yona aende Ninawi awahubirie watu ili waokoke. Kwa nini? Yesu ni mwenye huruma. Kabla hajaangamiza lazima aokoe, kabla hajaua mtu lazima mpelekee habari njema. Ni wewe tu usiyempenda, lakini Yesu jioni njema ya leo bado ana mpango na wewe. Jioni njema ya leo bado ana mpango na wewe. Ni wewe tu, ni wewe tu, ni wewe tu. Laiti ungekubali, Yesu yuko hapa ili akusaidie. Haleluya, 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 haleluya. Niseme nisiseme? Siku moja mwanamke mmoja anatokwa na damu, wakamnyanyapaa. Yule mwanamke akikaa, zile damu zinabaki chini. Akiingia kwenye nyumba mojawapo, ana breathe vibaya mno, zile nguo zake zimegandamana mengo vazi nkaa. Wengi wamemkataa, hana mavazi tena, hana sabuni tena. Lakini sikiliza, mwanamke mwenye akili, siku moja maandiko yanasema akaingiza neno la akili kwenye moyo wake. Maandiko yanasema akaliweka neno moyoni mwake, akasema nitamwendea Yesu, mara nikigusa pindo la vazi lake lazima niwe mzima. Akapenya katikati ya hayo maelfu ya watu, akapenya, akapenya, akapenya katikati ya maelfu ya watu. Niseme nisiseme? Mgeukie jirani yako, mwambie achama nione. Wow! Mwambie jirani yako cheka nione. Mwambie cheka mpaka mtumishi amalize kunywa maji. Mwambie jirani yako mbona ucheki? Mwambie au mtu wako iswagulase.
Hakujapiga mswaki.
Wow!
Amen. Hebu mshangilie Bwana.
Wangapi mnabarikiwa na injili ya jioni njema ya leo?
Unajua jana shetani alimaliza sauti yangu akanitesa kama dakika 30. Mama Ezekiel, nahubiri live. Ukama ni mchezo wewe amfie wewe. Yeah? Paka Mama Ezekiel amesema pole mchungaji wangu. Ni wewe tu sio wapende wachungaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyo mwanamke akapenya kwenye lile wingu. Na lipo jambo nataka nikuambie ambalo limsaidia yule mwanamke, maana ananuka, maana wamemkataa. Kila alivyoingia kwenye mkusanyiko wa watu, si ananuka, wanakamata vizuru vyao. Yeye anaenda yule mwanamke kia kinuka, yeye anaenda kwa Yesu kia kinuka, yeye anasogea kwa Yesu kia kinuka, yeye anasogea kwa Yesu kinanuka. Anasema asante bora ni akagusa kwenye pindo la Yesu, mara zile damu zake zikakata mara. Jioni ya leo kuna mtu damu zinakatika. Jioni ya leo kuna kamba za mauti zinakuachilia. Jioni ya leo amini pamoja na mimi. Amen. Amen, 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 amen. Wangapi tunaona vizuri? Wangapi wanaona furaha ya Yesu? Nimalizie maneno machache. Yesu ni mwenye huruma. Mtu mmoja anaitwa Lazaro amejiambatanisha na Yesu, na ukijiambatanisha na Yesu, nataka nikuambie ile shida yako itakuwa ni shida ya Yesu, ile tabu yako Yesu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, kwa tabia huwa ninawaambia waumini ambao wako chini yangu, ukiingia kuokoka tunaweka maagano, tunasema kuanzia sasa. Sikiliza maombi ninayoyaomba yale, kwamba Mungu, kuanzia sasa najiambatanisha na mtu huyu, huyu ni muumini, shida ya kwake itakuwa shida yangu na shida yangu itakuwa shida yake. Haleluya! Niliwashuhudia asubuhi, si ndio? Kile kidada kimalaya kile kilichotaka kuniangusha kwenye wokovu, kikajua na mimi ni mchungaji mjinga mjinga. Haleluya! Kimeregeza macho. Mchungaji unavyohubiri, yani ukitikisa tu hivi notikisa bai mugolagule gaula sana kusalagana. Yeah. Niseme nisiseme? Hii ni furaha yangu kuambia watu wenye makala ya kwamba usidanganywe na dini wala ndugu zako. Yesu ndiye mwenye upendo wa kweli. Haleluya, haleluya. Ah! Mchungaji, nimekuzimia. Zimia nyogokuru. Yaani kuniloga mmeshindwa, kunishawisha mmeshindwa, mnanitumia malaya mimi. Mimi sio kuanguka kwa malaya. Nikamwambia sikia, habari inayoitwa dhambi ya uzinzi nimeshaivuka kiwango. Dhambi ya tamaa ya mali nimeshaivuka kitambo. Kaka hapa akasema ndakulahiye. Mulanda hila hila nyogokuru. Muda usingelitosha. Wale tuliokuwa nao asubuhi nimewashuhudia jinsi tulivyovuka lile jambo, lakini nataka niseme Yesu ninayemhubiri jioni njema ya leo bila shaka ni tofauti na yule Yesu uliyemzoea. Maana kuna Yesu ambaye ukimuita wala haitiki, maana yuko kwenye mti hawezi kuondoka, maana ana mdomo hawezi kusema, ana miguu hawezi kutembea. Ila Yesu ninayemhubiri yeye ana uwezo wa kutembea, yeye ana uwezo wa kusema. Tukimuita kwa wasiozaa yeye anaitika, yeye anafanya mambo makubwa. Hey! Ndio maana nikamwambia asubuhi,